Ugonjwa wa Corona ulipoingia Tanzania umeleta athari nyingi. Miongoni mwa athari ambazo zimeletwa na ugonjwa huu ni pamoja na kuathirika kwa mifumo ya chakula pamoja na sekta ya utalii. Wadau hao kwa pamoja ambao wanatoka kwenye sekta ya utalii pamoja na vyakula wamekutana Arusha na kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na ugonjwa huu wa Corona, ikiwa ni pamoja na kuangalia ni njia gani ambazo zinaweza kutumika.
Asante, naitwa Dr. Ludfred Kisoli, ni mtafiti kutoka Ardhi University, Dar es Salaam. Lengo kubwa la mjadala wa leo ilikuwa ni kukutana na wadau wa mifumo ya chakula, kuweza kuongea masuala yanayohusu mifumo ya chakula kwa maana ya wadau wake, na kuweza kuona kwa namna gani ambavyo mifumo hii imeathirika kutokana na janga la Uviko 19. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni lengo kuu, na tumekutana na wadau kuanzia wazalishaji kwa maana wakulima, wafanyabiashara masokoni, wasafirishaji na wadau wengine katika sekta nyingine kama utafiti na utalii. Mapendekezo yaliyotokana na mjadala huu yanatusaidia katika kwenda kupata uelewa zaidi wa namna gani kisera na kitaratibu kwa maana regulatory and policy kuweza kusaidia kutatua changamoto au athari, namna gani ya kwenda kuaddress athari ambazo zinatokana na janga hili la Uviko 19. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa na mapendekezo hayo yatatusaidia kwa namna hiyo. Ni kweli kwamba hatujui hali hii itaendelea hivi mpaka lini, na nchi nyingi, serikali za nchi nyingi bado zinajaribu kuangalia nini cha kufanya. Sasa kwa maoni yangu naona pamoja na kwamba hatujui nini kitakachotokea, ni vizuri kwa serikali na wadau wengine muhimu kukaa chini na kufikiria vizuri namna gani tunaweza tukaendelea kuishi na ugonjwa huu kama vile ambavyo tunaishi, kwa maana ya kwamba hatuwezi tukabaki ndani, hatuwezi tukazuia shughuli, lakini tuone namna gani tunaweza tukaishi na hili janga la Uviko 19. Asante.
Namna ya kujilinda na namna ya kuweza kukabiliana na huu ugonjwa. Jambo lingine la pili nitaongelea zaidi kwenye upande wa kuzuia mlipuko wa bei. Tunaweza tukajaribu kuzuia mlipuko wa bei kwa namna nyingi. Kwa namna ya kwanza, kuna mazao ambayo yanazalishwa hapa nchini kama alivyosema perishable goods. Hivyo vitu vinavyozalishwa hapa vingi vinasafirishwa, vinatolewa nje. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mlipuko wa bei huku unakuwa mkubwa. Lakini tungeweza kucontrol yale mazao yetu yakawa yanapatikana kwa wingi, nadhani kwamba hata huu mlipuko wa bei tungeweza tukafanya nini, tukaupunguza na ukashuka. Pia mlipuko wa bei utakaposhuka kutakuwa kuna unafuu kwa watu wengi. Nikiongelea kwa mfano sisi upande wa maafisa biashara au upande wa jiji tuseme, yani sisi tunategemea zaidi mapato. Kwa hiyo wanapoathirika watu wa hawa wafanyabiashara, hizi sekta za utalii, sijui kwenye mahoteli, masoko nini, sisi tunaoathirika wakubwa ni sisi.
Walishindwa kuingia Tanzania. Kwa maana hiyo, kitendo cha watalii kushindwa kuingia Tanzania, sekta ya utalii ndio sekta inayoajiri watu wengi kuliko sekta nyingine yoyote hapa nchini, wanaoajiriwa moja kwa moja na ambao ni indirect, ambao sio moja kwa moja. Lakini pia ndiyo sekta yenye mnyororo wa thamani mrefu kuliko sekta nyingine yoyote, wanaita value chain. Mimi nikipokea hela ya mzungu kutoka Marekani, pesa hiyo inakwenda mpaka kwa ule mama anayeuza ndizi hapa mtaani. Tunapozungumzia maana ya nini, tunazungumzia mnyororo wa thamani. Inakwenda mpaka kwa yule mama anayefuga kuku, mayai. Huko kuna kilio kikubwa sana kwenye SACCOS nyingi, kwa sababu uchumi wa kina mama umeshuka chini, kwa sababu wao ni wafugaji wakubwa sana wa kuku, wa nyama na wa mayai. Sasa kutokana na watalii kutokuja, imeleta madhara hayo.
Lakini pia wafanyakazi wengi waliondolewa makazini kwenye sekta ya utalii kwa sababu hakuna mteja wa kumhudumia. Watu walifunga mahoteli kuanzia mwaka jana ile mwezi wa 4, sasa hivi ndio mmoja mmoja wanafungua, wengine hata hawajafungua. Kwa hiyo watu waliona ni bora hawa wafanyakazi ni walipe haki zao, wafanye nini? Wakapumzike. Lakini mtu umekuwa naye miaka 10, hata wakati unamlipa roho inakuuma. Lakini miaka 10 huyu mtu amezoea, kila mwisho wa mwezi kuna message itaingia kwenye simu, yeye ana wasiwasi. Sasa ghafla hiyo message haifanyi nini? Haingii tena.